Chama cha walimu nchini KNUT tawi la Nyamira wameunga mkono mgomo uliotangazwa kuanzia tarehe 26 na katibu mkuu wa kitaifa Collins Oyuu. Wakiongozwa na katibu mkuu wa Nyamira Evans Obiri, viongozi wa chama hicho wamelalamikia serikali kuu kutowaongeza walimu asilimia 4.5 ya mshahara kulingana na mkataba wa makubaliano wa mwaka wa 2021-24. Aidha, viongozi hao wamedai kupata shinikizo kutoka kwa benki na mashirika mengine yanayowadai kutokana na kutolipwa kwa makato ya kila mwezi.
We are supporting the National Office, the Secretary General of the Kenya National Union of Teachers, in contesting for the increment of the salaries, phase 2 of the salaries of 2021-2025. You are very much aware that this money was allocated, but all of a sudden it was removed under appropriation bill. So we are demanding that by 26th August, if this money is not paid to the teachers in full, we shall go for industrial action as Nyamira branch teachers.
Statutory deductions zinazoenda kwa benki, zinazoenda NHIF na kwingineko, hizo pesa hazijalipwa, na mpaka tunaendelea kupata notices kutoka kwa banks. Hao walimu wote wakati huo ukifika, tunajua ya kwamba hizo pesa ambazo zilikatwa za hizo ambazo tulitumiwa notices kutoka kwa banks kuhusiana na loans ambazo tuko nazo, inamaanisha ya kwamba interest itaongezwa juu yake. So we are suffering an extra price or an extra cost kwa sababu ya hizo pesa.
The teachers of Nyamira, they have never feared what the national office have come up with, especially when the strike is justified. So we are saying as Nyamira branch, come at the end of this term or the beginning of next term, we are going to down tools by all standards.